Yaani kinachofanyika ni aibu. Mbaya zaidi, hii kesi na hili janga lilikuwa limebakia kwa bodi ya ligi na Yanga. Simba naye anatoka anatoa tamko, yani sasa hoja pale ni ipi tuchukue? Kwa sababu kuna naona aibu mimi huku. Haki nakwambia Matole. Wewe ambaye utaamua tu kuto kunielewa, usinielewe, me I don't care much. I do have family, very good family. I do have kazi na kazi nzuri, na hapa nachambua, wewe unafuatilia. Kwa hiyo ukinitukana mimi I don't care. Yaani wewe mfuasi wangu. Umeelewa eh? Klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama wapenzi wa umma kuwa mchezo nambari 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 upo kama ilivyopangwa. Tunawasihi wasiadaike na kelele za mitaani. Wale ambao walinunua tiketi za mechi hiyo ambayo ilipaswa kuchezwa 8 Machi 2025 wazitunze kwa ajili ya matumizi ya michezo huo. Wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo ya bodi ya ligi. Anayetakiwa kutangaza tiketi na kutangaza wapi zinapatikana ni Yanga, ndio mwenye mchezo huu kama home. Yanga ameendelea kuanikiza na kutoa matamko haupo. Hili la kwanza ambalo tayari uongozi wa Simba unaendelea kuwakosea wanachama wake. Hili la kwanza, hili la kwanza Ngwale. Wangeacha Yanga wamalizane na bodi ya ligi. Yanga ndo mwenyeji, kanuni ziko wazi. Anayetakiwa kuandaa uwanja sasa hivi ni nani? Aliyepanga, yani aliyepeleka taarifa bodi ya ligi na TFF, mimi nitatumia Benjamin. Anayetakiwa kuandaa mapambo, kuandaa tiketi, utaratibu ni nani? Kama ni bodi ya ligi, kwa waliomzuia Simba kuingia uwanjani ni bodi ya ligi Yanga. Simba vipi? Aliyewazuia kuingia uwanjani ni bodi ya ligi Yanga. I ask you. Nakuuliza. Sasa Yanga leo kwa nini tiketi ziandaliwe na bodi ya ligi? Mbona Simba hatukuelewi? Mbona mnatuchanganya? Mabaunsa wale wa bodi ya ligi wa Yanga. Nani mwenye advantage ya ule uwanja saa hii kwenye mchezo huu ambao umepangwa Juni 15? Sasa kwa nini tiketi yauze bodi ya ligi? Yanga ana wakala wake wa kuuza tiketi Ncard amebaki naye. Kuna wengine wamechagua wengine. Yanga ndo anatakiwa atangaze vituo vya kuuza tiketi, yupo home. Hoja ya pili, inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16, si ligi timu moja. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya kuanza msimu, klabu zote 16 hushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika. Utaratibu unasema Yanga alimzuia Simba kuingia uwanjani, si ndio malalamiko ya awali? Kwa akasema saa 8 usiku kwamba hatoenda kwa sababu kufanya maandalizi. Yanga kikanuni alitakiwa apigwe faini. Kwa hapo amemtuma Yanga atumie aendelee kukaza. Sio mechi kuahirishwa. Hakuna sehemu iliyoandikwa siku ile mtu asipofanya mazoezi mechi iahirishwa. Hamna sehemu ya kanuni imeandika hivyo. Sitaki kuirudia, naijua kuliko aliyeiandika. Eneo hilo liko vizuri katika kusoma vipengele, niko vyema balaa, kwa sababu muda wa kusoma ninao, sina muda wa kutukanana. Yani bro, si vyema kujiongelea. Niko very smart. Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani. Hoja ya tatu. Hoja ya kwanza, watu waendelee kukata tiketi. Bodi ya ligi wakitangaza tarehe, wale walizonazo watakuja nazo. Hoja ya pili, Yanga washupalie, au yule mwenye malalamiko ashupalie kanuni. Yanga anashupalia kanuni, yes. Yaani Simba amesecond anachokifanya nani? Yanga. Aliyeandika hii. Hoja ya tatu, tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi yani siku ya jioni, sawa 7 mwezi wa 3, na wachukulie hatua stahiki kwa mamlaka husika.
Waliozuia watu wasiingie uwanjani walitakiwa wapigwe faini. Simba anaendelea kuhakikisha Yanga afuate kanuni. Ukimzuia mtu unapigwa faini. Thank you, aliyeandika Simba. Sasa wewe mshabiki utulie, mjifunze kusoma. Hoja ya nne. Kutokana na ripoti ya kutochukuliwa hatua kwa wanaoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Kwa hiyo Simba anahitaji ripoti ya wale wote waliochochea ghasia wachukuliwe hatua. Simba anajiweka kando huku anasema Yanga anachokifanya ni sahihi. Sisi tunaochambua maandiko ni uhariri, tasnia yangu niko vyema balaa. Ndio maana naongea kwa sababu najua kusoma na kuhariri maneno. Yaani mimi ukiniambia poa na tafsiri neno poa. I'm reading words. Yaani maneno mimi nayasoma. Yaani wewe ukiandika mimi nalichambua neno. Mimi siishii mwehu wewe. Kwa nini mwehu? Alikuwa na hasira, kimemkwaza kipi? Alikusudia nini? Sasa hilo eneo sio kila mtu anaweza kuingia. Na mbaya zaidi, nature inasema Waafrika, maana nikiongelea na sisi wa Tanzania hatusomi kilichoandikwa.
Sorry case.
Karibu.
Kwa hiki ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekiandika, wanasupport kile Young Africans anachokifanya.
Bila wao kujua. Wafuate utaratibu upi? Ukimzuia mtu anatakiwa kupigwa fine.
Simba wanafanya bila kujua.
Yes. Ila kama wanajua basi nimependa waungane kubomoa hii kinachoendelea, kutumia ubusara na utashi kuendesha ligi hii. Leo nilikuwa nawasiliana na Matole na nikamchana live, sio yeye tu na wenzio wote wa online. Yaani nyinyi mnanipigia simu mnahitaji kuja kufanya interview, mimi saa 3 nimeposti, nitakutana na nyinyi saa 6:30 mpaka saa 8:30. 2 hours. Nimetoa tu 2 hours. Yaani masaa mawili nyinyi mnanilipa nini? Haya masaa mawili mimi SK ananilipa hela nyingi Mjini FM. Show yangu saa 11 mpaka saa 1. Lakini nimeyatoa. Matola ananipigia simu ananisumbua, nimelala. Wakati nishaeka Instagram. Sasa mtu anifuatilii. Afu anataka mimi nimpe content yeye afuatiliwe. Ndo si hawa, ndo Simba na Yanga hawa. Dunia imebadilika Matole. Read people, soma watu. Read people waliokuzunguka kwenye saiko yako. Mimi Matole najua kabisa ukiandika message mambo, najua unataka nini. Hii ni salamu au anaomba interview au anataka kujua jambo nimuelekeze. Yaani najua. Yaani mambo hii moja ukiandika leo najua mambo hii ina maana hii, na mambo ya kesho naijua, mambo ya kesho kutwa naijua. Ndio maana niko tofauti na ndio maana you guys you are here. Read. Hatusomi, tunatazama maneno. Umeelewa? Hatusomi. Hatusomi. Simba anataka kujua ripoti iko wapi. Yanga anachokidai ni ripoti. Aliambiwa kwa nini mchezo umeahirishwa. Na Simba anataka ripoti. Bodi ya ligi toa ripoti. Kwa nini mchezo Simba anataka kujua kwa nini mchezo uliahirishwa. Simba anataka ripoti kwa nini mchezo uliahirishwa wakati yeye alisema sitaenda uwanjani kwa sababu nimezuiliwa kufanya mazoezi. Kamuingiza kwenye 18 bodi ya ligi kazama. Simba hajasema mechi iahirishwe. Simba hana mamlaka ya kuahirisha mchezo. Alisema siendi kwa sababu nimezuiliwa kufanyaje? Amelalamika. Yes, alikuwa na haki. Kwa malalamiko yake unayafaili baada ya kikao cha asubuhi cha dharura, unamwadhibisha Yanga. Okay, tumeipokea, tutatoa maamuzi masaa 72. Si unajua ripoti ya mchezo. Kabla ya mchezo, siku ya mchezo na kesho yake, masaa 72 inatoka ripoti, adhabu zinatoka kwamba walioshiriki Mzuia Simba ukiwa mwenyeji unakula gharama hii. Very simple. Ripoti anayoililia Yanga, kwa nini mechi yake iliahirishwa ya Machi? Mechi hii ni ya Yanga. Bodi ya ligi ni msimamizi tu. Yanga anataka kujua kwa nini mechi yake iliahirishwa. We bodi ya ligi unaichukuaje mechi yake uipeleke huko? Umekubaliana naye? Ligi si ina utaratibu? Kwa nini mechi yake uliiahirisha? Yeye aliiandaa mechi yake hiyo ya tarehe 15, anaiandaa nani? Pamba waliandaa mechi ikaleta ugomvi na Simba Mwanza, si mliona mechi ya Pamba?
Kasi nini effect ya haya yote ambayo yanaendelea kwa sasa?
Tunaharibu mpira wetu kwa watu wachache ambao wenye dhamira mbaya ya maslahi yao binafsi. Washavuna, wamechoka, wanaona bora watu wache pabaya. Tuachane na hizo songo mbingo zisizokuwa na mpango. Kila mtu arejee kwenye mstari. Wale ambao wana wajibu wa kuwajibika wawajibike, si dhambi. E bana, tulikosea, tuna step down, tuta bounce back next time. Very simple. Wewe una dhamira njema. Naomba nikwambie kitu. Nimewahi kuwa na mahusiano kipindi cha nyuma sana, wakati wa ujana wangu mno. Kuna mwanamke aliniambia kama kweli unanipenda niache huru kidogo kama miezi miwili kwa sasa, nitakuwa na amani. Sasa ilikuwa ni swali gumu kidogo. Mimi ndo natakiwa kumcomfort ili awe na amani, comfortability ndio alipate kutoka kwangu. Lakini aliniomba akae mbali na mimi kama miezi miwili ili awe na amani, kama unanipenda. Sasa ilikuwa ni swali gumu sana. Mimi ndo natakiwa nimfanye awe na amani. Lakini aliniambia nikiwa na wewe sitakuwa na amani, kuniache. Haikuisha miezi miwili, wiki moja na nusu, sijui wiki mbili, akaniambia fresh, nimekaa poa. You see, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Zanzibar miaka ya 70 huko. Ikatokea sintofahamu, watu vifo vikatokea, aka step down, aka bounce back, akawa rais kutoka waziri wa mambo ya ndani na baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historically hakuna rais aliyekuwa wa Zanzibar na Jamhuri. Kutoka kuwa waziri wa mambo ya ndani, vifo vikatokea, aka step down. Usalama umekosekana wa nchi. Umeelewa Matole? Ku step down, uwajibikaji ni ushindi. Kuwajibika ni ushindi. Yaani wewe kwa nini Almas Kasongo usiwajibike tu? Ukapisha, wewe si msafi? Si una uhakika uko sawa? Lakini vitu vimetokea vingi. Bodi ya ligi, CEO ndio mratibu, mwendeshaji na msimamizi wa ligi yetu. Uchafu upo kwenye ligi yetu, Matole haupo. Achana na ishu ya Simba na Yanga. Achana na ishu ya Simba na Yanga. Referees ambao wewe ndio msimamizi wa ligi hiyo. Marefari wanaitendea haki ligi hii? Marefari wetu wanafanana na ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika.